Mwanamke mmoja mtaani Kitengela, kaunti ya Kajiado, amewaacha wakazi wa eneo hilo vinywa wazi kwa kumchinja kwa kisu binti yake kisha kula viungo vyake vya ndani. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 24 na mwanafunzi wa chuo kikuu alimchinja mtoto wake wa miaka 2 na kuanza kuzungumza kwa ndimi. Majirani wanasema kuwa walisikia kilio cha utata au cha kutaka msaada cha mtoto huyo, na walipofika walikuta shingo yake ikiwa imekatwa na viungo vya ndani kuliwa na mama yake. Polisi wanasema kuwa walifika eneo hilo mtoto huyo akiwa tayari ameshafariki dunia na mama yake akiwa ameshazilai kutokana na kipigo kikali alichopewa na majirani. Mwanamama huyo ambaye kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela alisema kuwa alitekeleza unyama huo kwa sababu anajichukia yeye mwenyewe. Mwenyewe binafsi najichukia, sijipendi, ndipo sasa nikaamua kumuua binti. Nimepitia hali ngumu na huyu mtoto. Na mpaka sasa polisi wamepewa siku 10 kukamilisha uchunguzi. Hayo yote yanajiri kufuatia video ambayo imesambaa sana mitandaoni ikimuonesha mwanamke huyo akimkata mwanae vipande vipande kwa kutumia kisu. Ni mambo ya kusikitisha sana, ni mambo ya kuogopesha. Dunia haijulikani inaenda wapi. Kenya imeongozwa na matukio mengi ya kutisha, matukio ya kina mama kuuana, wakina mama kuuliwa, matukio ya wachungaji. Ni vitu ambavyo vinasikitisha, vitu ambavyo vinahuzunisha na vinaogopesha katika ulimwengu wetu wa leo. Hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media tena. Usisahau kusubscribe katika channel zetu za YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.